Yep, karibuni sana kupitia Gawaza Brain. Hii ni Gawaza Brain, Gawaza Television. Leo tunataka tudili na mambo ya ujasiriamali. Ikiwa mwanzo kabisa unapata video hii, kumbuka tu usisahau kusubscribe, usisahau kushare links na vitu vingine. Tupo Tabata, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipigia kwa namba yangu ya Tigo 0718567689 au nipigie kwa Airtel 0684863138. Hii ni Gawaza Television, Gawaza Brain, channel ya kijasiriamali. Naitwa Mohamed Gawaza, na kama hujawahi kuniona basi hiyo ndio taswira yangu. Kwa hiyo leo tunataka tudili na mambo ya ujasiriamali, jinsi ya kutengeneza sabuni kwa ajili ya chooni. Sabuni hiyo ambayo tutadili nayo ipo ndani ya kitabu hichi, imezungumziwa, kwani mimi sitataja vipimo. Kama unataka kutengeneza kiasi gani, unataka kiasi gani, unataka kutengeneza lita 20, je, hiki weke kiasi gani, hiki weke kiasi gani, sitataja. Hivyo vyote utavipata ndani ya kitabu hichi cha Mjasiriamali Mbunifu. Mjasiriamali Mbunifu ni kitabu ambacho kimetungwa kwa kuwawezesha wajasiriamali waweze kutengeneza bidhaa zao bila shida. Na kiuza kwa shilingi 7,000 tu. Kinapatikana kwa soft copy kupitia akaunti yangu, kwa email, kwa WhatsApp unakipata. Nipigie muda wowote kama unakihitaji. Twende darasani. Leo bwana tunadili na sabuni ya chooni, na sabuni ambayo tunataka tuitengeneze ni aina hiyo hapo. Hii ndiyo sabuni ambayo tunataka tuitengeneze leo. Je, nilitengenezaje mimi hadi ikafikia hivi? Sabuni hii leo nitakufahamisha kwa kina kabisa. Baki na mimi, kama hujawahi kusubscribe au bado hujasubscribe, basi ndiyo nafasi yako hii. Subscribe kwa more update, kwa trend nyingi sana sana sana. Sasa kitu cha kwanza, ukitaka kutengeneza sabuni hii lazima utumie sulfonic acid. Kwa wale ambao wananisumbua WhatsApp wanataka picha za malighafi na naambia walipie, basi unaweza kaiangalia video hii hapa wakafahamu picha ndo hizi hapa. Kwa hiyo cha kwanza natakiwa na sulfonic acid ambayo hii unaiona ni nyeusi, hii inaunda povu. Na kitu cha pili natakiwa uwe na stress, wengine wanaita unga roll. Kwa hiyo make sure unakuwa na stress. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka atengeneze sabuni ya maji ya chooni lazima awe na stress au unga roll. Ukiona hiyo unaweza kutengeneza sabuni ambayo itakuwa nzuri kama ile ambayo uliiona pale mwanzo. Na kitu cha tatu unatakiwa uwe na soda ash au wengine wanaita soda ash light. Ni kibebeo cha sabuni. Kwa hiyo kama na hiyo kama hautakuwa na soda ash light hautaweza kutengeneza sabuni ya chooni. Na kwa mawasiliano unaweza kanipigia muda wote, nimekuwekea namba hapo, zipo tatu, ya Halotel, ya Tigo na Airtel Money. Kwa mtu ambaye anahitaji kitabu anaweza kalipia kwa namba yangu ya Airtel au Tigo kwa jina la Mohamed Gawaza au Halotel kwa Mohamed Gawaza. Na kitu cha tano au cha nne tunasema glycerin. Hiyo hapo unaiona, hii ni glycerin ambayo inadili na mambo mbalimbali katika shampoo hii, nadhani watu wanaifahamu. Katika hand wash, sabuni za mikononi zile wanazifahamu. Vile vile katika sabuni nyingi ambazo unadili nazo, glycerin huwa inatumika hata kwenye sabuni ya kipande huwa tunaitumia glycerin kwa sababu kazi yake nimezungumzia ndani ya kitabu. Na vile vile nitakuwa na hii hapa perfume. Leo mimi nitatumia strawberry. Perfume zipo nyingi, unaweza kutumia lemon, lavender, pine, kutokana na wewe unataka kutengeneza. Kwa hiyo mimi leo nataka nitengeneze sabuni yangu ya chooni, nimetumia perfume hii ya strawberry. Like make sure siku nyingine inawezekana ukatumia pine, lavender, citronella, yoyote ambayo unaona unahitaji. Na ile njano ile inaitwa CDE, nitaielezea hapo mbele. So nakukumbusha kusubscribe. Ndio maana hapo kuna alama ya blue hiyo inakwambia subscribe, subscribe. Kwa hiyo make sure subscribe. Sasa hii ndio glycerin ambayo leo tutaitumia. No, hii ni CDE. CDE ni coconut diamide. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji kutengeneza sabuni lazima atumie na hii CDE. Kwa hiyo hii ni surfactant katika sabuni, kwamba hata ukikosa unaweza kutengeneza sabuni ikawa nzuri bila shida, ila kama utakuwa nayo ni nzuri zaidi. Na mwisho kabisa nitatumia sodium sulfate, itakuwa namba 6 kama sikosei. Kwa hiyo kwa malighafi hizo tu unaweza kutengeneza sabuni ikawa nzuri zaidi. Na utamalizia kwa kuweka rangi, utamalizia kwa kuweka perfume na vitu vingine, labda formalin kwa kuweka preserver, sabuni yako ikae muda mrefu bila kuharibika. Ase Mohamed Gawaza nilikuwa nikiongea na hapo ni mwisho kabisa. Kitabu ni hichi hapa, Mjasiriamali Mbunifu. Kwa anayehitaji kinapatikana kwa 7,000 tu, nipigie anytime kwa namba zangu ambazo nimekutajia hapo soon. Utapata kitabu hichi. Thank you. Naitwa Mohamed Gawaza. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, usisahau kushare, mwambie na mwenzi.